Twike fadhaa zako zote. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hey! Baba unaweza, unaweza yaliyo makubwa, yaliyo magumu, maana yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Bwana unaweza, unaweza yaliyo magumu kupita fahamu zetu, kupita mawazo yetu, kupita uwezo wetu. Hey, Yesu unaweza, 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 unaweza yaliyo makubwa, unaweza. Inua mikono yako juu zaidi, mwambie zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, yaliyo makubwa, yaliyo magumu. Hey! Unaweza. Mwambie zaidi, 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 maana unatenda zaidi Bwana. Yaliyo, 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 yaliyo. Hey! Unaweza, unaweza yaliyo, yaliyo. Unaweza, unaweza. Mwadhimishe Bwana pale ulipo, mwadhimishe Bwana pale ulipo. Tangaza tu ukuu wake, tangaza uaminifu wake. Haijalishi unapitia nini, yuko tayari kujidhihirisha kwenye maisha yetu leo. Macho yake hukimbia kimbia duniani akiutafuta moyo uliokamilika katika kumwelekea yeye, ajionyeshe mwenye nguvu. Yuko hapa, yuko hapa, anataka kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako, katika yale yaliyoshindikana. Hey! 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 Unaweza, unaweza, unaweza yaliyo magumu, yaliyo makubwa, unaweza. Haleluya.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, nasi tunakuabudu, tunakuadhimisha. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuenziwa, unastahili kushukuriwa. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Baba, ni asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Tunajiweka wakfu kwako asubuhi ya leo. Tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakuabudu. Matendo yako yanatisha kama nini, na vizazi baada ya vizazi Wewe ni Mungu okoaye, na tazama njia za kutoka mautini zina wewe Jehova Elishadai. Baba, ni asante kwa ajili ya wakati na majira haya, nasi tunakushukuru kwa kuwa umetulinda usiku huu wa leo na umetuleta katika nyumba hii, na wewe ulisema nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Saa imefika na sasa ipo. Ulitukuze jina lako e Bwana. Na Mungu wa rehema, tunakusihi uturehemu ikiwa tumetenda dhambi. Tunaungama na kutubu mbele zako. Yamkini tumekutenda dhambi. Wewe Mungu julikanaye kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Rehemu e Bwana, achilia dhambi na uasi wetu kabisa, na ututakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu inenayo mema, na ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza, siku ya Jumatatu katika juma hili. Tunajiweka wakfu kwako e Bwana. Tunakusihi kwa damu ya Yesu ukapate kutufunika na uweza wako. Na ndiposa tunawaombea hata wagonjwa walioko mahospitali, walioko majumbani, walioko hapa. Tunauliza sawa sawa na neno lako ulilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Na ndiposa e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu. Mahali popote ambako watoto wako wamenuizwa au kuapizwa, roho za kichawi na kiganga, mahali popote ambapo wamenenewa mabaya, Baba, ninasimama sawa sawa na neno lako asubuhi ya leo. Ninazivunja kazi mbovu za adui, roho za mateso, vita vya nafsi, mahali popote ambako watoto wako wamechimbiwa makaburi na kusomewa albadiri. Mungu, tunavunja yale maapizo na visomo vyote vya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza ukombozi na kufunguliwa. Maisha ya watoto wako yakapate kufunguliwa asubuhi ya leo. Walioona mandoto mabaya usiku, waliowangiwa, walionenewa, waliorogwa, walioapizwa katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, haijalishi mahali popote ambako wamefukia kwenye mashimo, Baba, ninasimama kinyume na kuzivunja kazi mbovu za adui shetani, hayo maroho ya kibabeli na madhabahu za ibada za sanamu na hekima yote ya kuzimu tunayasambaratisha kwa jina la Yesu. Na ndiposa ninawafunika watoto wako asubuhi ya leo na damu ya Yesu ikanene mema. Mungu, uwepo wako na nguvu yako ya ajabu ikapate kumiliki na kutawala katikati yetu. Tembea na nguvu zako e Bwana. Ninaombea wiki hii kwa ajili ya wale wanaokwenda kwenye interview, uwape kibali. Kwa ajili ya wale walioomba tenda za kibiashara, uwape vibali. Kwa ajili ya wale watu ambao wiki hii e Bwana wanatazamia malipo yao, Mungu asante kwa sababu watalipwa mpaka senti ya mwisho, wala hakuna kitu kitakachocheleweshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wa rehema, ninaomba na kukusihi e Mungu kwa ajili ya wale ambao wana makesi mahakamani katika juma hili, uwatetee, uwapiganie, uwashindie peke yako, haki yako ikang'ae kama mwanga wa anga. Baba, ninawaombea wote ambao wanapita mapito magumu juma hili, e Mungu ukafanye njia, ukafungue madirisha ya mbingu. Ninawaombea wale ambao wana madeni na wiki hii wana marejesho, Baba nimewaombea na kuziombea biashara zao, ukapate kuwafanikisha, uwafungulie malango waweze kulipa na madeni yao. Ninawaficha watoto wako katika mikono yako yenye rehema. Uhimidiwe, maana umeniita kuwa mchungaji na kuhani, nami nimesimama katika zamu ya asubuhi ya leo kuwaombea watu wako hawa e Bwana. Magharibi ya leo e Mungu, usimame ukawatendee watoto wako na pendo lako la kimbingu Mfalme. Na mashariki hii, alfajiri hii, mashariki ya leo, Mungu ukapate kuwafungulia watoto wako malango, ukapate kuwanyeshea na mvua ya baraka. Nami ninakuadhimisha kwa ajili ya mtumishi wako Mwalimu Mfinanga ambaye anasimama katika zamu asubuhi ya leo, umjaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na hekima yote, na neema yako ikapate kudhihirika. Useme na ulimwengu waziwazi, na utukufu na heshima na enzi na nguvu na uweza zina wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Nasi tunakuadhimisha Jehova kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Nisikie tena makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi baada ya Morning Glory. Hii ni ibada maalum kabisa ya masifu ya asubuhi ya leo. Ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ninyi mliopata neema ya kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, lakini wale wanaoabudu pamoja nasi kwa njia ya TV online, kwa njia ya radio, lakini pia wale ambao wanaabudu nasi kwa njia ya radio mbalimbali, ninawakaribisha sana katika ibada ya masifu ya asubuhi. Ninawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team ambao wametuongoza katika ibada ya sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Hii ni siku nyingine ambayo Bwana ametujalia. Namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye tunaye asubuhi ya leo, Mchungaji Jackson Maganga kutoka Shinyanga. Mungu akubariki sana Mchungaji Maganga, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Leo tunamshukuru Mungu ametupa tena neema ya kuendelea mbele katika maisha yetu ya kila siku, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye amemaliza zamu yake Ijumaa, na asubuhi ya leo na wiki hii tutakuwa na mwalimu Gadiel Mfinanga ambaye ataendelea kuhubiri hapa na kufundisha katika ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Na mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kukubali mwaliko wetu, na ninakukaribisha sana katika ibada hii ya masifu ya asubuhi na mahali hapa. Basi nikulete kwa ajili ya utume wa neno la Bwana. Na watumishi wa Mungu, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana Mwalimu Gadiel Mfinanga. Ningesikia vigelegele vya shangwe sana kwa ajili yake.
Tunaweza tukampigia tena Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Piga tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakina mama kama wapo, ningesikia vigelegele na shangwe nyingi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu, lakini kipekee zaidi ni mshukuru Mungu juu mbinguni kwa ajili ya kuniwezesha kuweza kusimama asubuhi ya leo. Lakini zaidi ya yote tungepiga makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya baba yetu, mchungaji wetu. Makofi mengi mengi kwa ajili ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi asubuhi ya leo ninalo neno. Mgeukie jirani yako, mwambie mtumishi wa Bwana analo neno kwa ajili ya kwako. Hajasikia, mwambie mtumishi analo neno kwa ajili ya kwako. Basi kama umekuja na Biblia unaweza ukafungua kile kitabu cha Luka 22 mstari wa 20. Kitabu cha Luka 22 na mstari wake ule wa 20. Tutakuwa tunasoma kutokea hapo, na baada ya hapo nitatoa andiko tena lingine. Luka 22 na mstari ule wa 20. Maandiko yanasema kama ifuatavyo: kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki, kikombe hiki, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Itarudia tena. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye yale maandiko yanayotoka kwenye kile kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26 kuanzia mstari ule wa 36 mpaka mstari wa 54. Mathayo 26 kuanzia mstari ule wa 36 mpaka mstari wa 54. Na tunaweza tukasoma. Maandiko yanasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mstari wa 37. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri akiomba akisema, Baba yangu, kiwezekana kikombe hiki, kikombe hiki. Kanisa tuseme kikombe hiki. Sijasikia sauti zenu kanisa, tuseme kikombe hiki. Okay, tuendelee. Anasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi wake akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, kiwezekana kikombe hiki, kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Hem, tuseme akisema maneno yale yale. Mstari wa 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Mstari wa 52. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Mstari wa 53. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Mstari wa 54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyo nipasa? Tufunike macho tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliweka ndani ya moyo kwangu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, nimebeba neno kwa ajili ya majibu ya ulimwengu mzima. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amenipaka mafuta kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuweka ndani ya moyo wangu. Nami ninajiweka chini ya mikono ya kwako, Roho wako Mtakatifu yule ambaye amenipaka mafuta mabichi, akaachilia ujumbe na picha yote ambayo iko ndani ya moyo wa kwangu kwa ajili ya watoto wako. Ninakutukuza na kukubariki ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Alafu unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ujumbe ambao niko nao katika wiki hii nzima, ujumbe unaitwa kikombe hiki. Ujumbe unaitwa kikombe hiki. Kwa pamoja tunaweza tukasema kikombe hiki. Ndio ujumbe ambao Bwana amenipa, kikombe hiki. Na utakuwa na subtitle unayosema kwamba Gethsemane, njia panda ya hatima yako. Gethsemane, njia panda ya hatima yako. Ukilinganisha na yale maandiko ambayo nimetoka kuyasoma kutoka kwenye kile kitabu cha Luka 22 mstari wa 20 pamoja na Mathayo kuanzia 26:36 hadi 54. Na watu wengi tunafahamu vizuri kabisa kwamba hii ilikuwa ni kipindi ambapo Yesu alikuwa amekwenda kuomba kwenye bustani ya Gethsemane, na kuanzia kesho nitakuwa ninazungumza sana habari zinazohusiana na bustani ya Gethsemane, lakini leo nitakuwa natoa tu utangulizi. Lakini utakuja kugundua ya kwamba Yesu alikuwa amekwenda kuomba. Maandiko yanatuambia alikuwa amekwenda kuomba kwenye bustani inaitwa bustani ya Gethsemane, na maandiko mengine hahitaji Gethsemane. Maandiko mengine yanataja kwamba Yesu alikuwa amekwenda kuomba kwenye milima Mzeituni, ndivyo ambavyo maandiko yanavyotueleza. Na ukifika ama ukiangalia maombi ya Yesu kipindi alivyokuwa anaomba, utakuja kugundua kuna maneno ambayo aliyatilia mkazo sana, Na kipindi ninamuomba Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya wiki nzima, ndipo Mungu alipozungumza na mimi kwenye mkazo wa maombi ya Yesu Kristo alipokuwa kwenye bustani ya Gethsemane. Katika maombi ya kwake ama katika vitu ambavyo alikuwa anaviomba kwenye bustani ya Gethsemane, miongoni mwa kitu ambacho alikuwa anakisisitiza sana, aliomba akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Unaona, anarudia na kurudia na kurudia na kurudia akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Jehova, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na Roho Mtakatifu akanionyesha kitu kwenye hayo mambo. Roho Bwana akanionyesha jambo fulani kwenye hayo maneno ama katika huo mkazo wa kimaombi. Kuna jambo ambalo Bwana alinionyesha katika huo mkazo wa maombi ya Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo nikashawishika na nikaona ni radhi zaidi kuja kuzungumza habari ya kikombe hiki. Sasa ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Luka 22, Luka 22 ule mstari wa 20, naomba unipe ule mstari. Luka 22 ule mstari wa 20, utakuja kugundua kitu kimoja cha ajabu sana. Hapa walikuwa wanashiriki meza ya Bwana, na ilikuwa ni meza ya Bwana ya mwisho, Yesu na wanafunzi wake. Alafu unamsikia akisema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Msisitizo wangu uko kwenye hii sehemu ya pili ya huu mstari. Maandiko yanasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Nitarudia tena. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Alafu hapa bado hajaenda kwenye bustani ya Gethsemane. Anaenda kuomba kwenye bustani ya Gethsemane Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akifika kwenye bustani ya Gethsemane anamwambia Mungu, anamwambia kikombe hiki kiniepuke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anaanza kuwaambia wanafunzi wa kwake kipindi wanashiriki meza, kipindi wanashiriki chakula cha mwisho na wanafunzi wa kwake. Maandiko yanasema alichukua kile kikombe na akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Alafu anafika kwenye bustani ya Gethsemane anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kuna vitu nilikuwa natamani uvione, na ndipo ambapo Bwana amenipa ufunuo kwa ajili ya wiki hii nzima. Yesu kipindi anashiriki na wanafunzi wake alikuwa anajaribu kuwaambia wajibu, alikuwa anajaribu kuwaambia picha, alikuwa anajaribu kuwaambia wapi anatakiwa aende na nini anatakiwa afanye. Yesu alikuwa anajaribu kuwaeleza wanafunzi wa kwake ya kwamba kuna wajibu mbele yangu natakiwa kufanya, kuna kazi mbele yangu natakiwa kuifanya, kuna mahali natakiwa niende. Anajaribu kuwaeleza wanafunzi wa kwake ya kwamba kuna wajibu natakiwa niufanye, kuna mahali natakiwa niende. Alafu anafika Gethsemane. Baada ya kufika Gethsemane, maandiko yanatuambia ni kama anakimbia, ni kama anakataa wajibu aliopewa na baba yake. Kwa sababu kipindi anashiriki meza pamoja na wanafunzi wa kwake, anawaambia kikombe hiki, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Alafu anafika kwenye bustani ya Gethsemane, anasema kikombe hiki Baba, kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke. Anafika kwenye bustani ya Gethsemane anamwambia Baba, ikiwezekana wajibu huu, haya ulioniitia, kilichonileta duniani, nilichokuja kufanya kwenye huu ulimwengu, nisikifanye tena. Kwa sababu tafsiri ya kikombe, labda kwa asubuhi ya leo, tafsiri ya kikombe asubuhi ya leo ilikuwa ni picha, ulikuwa ni wajibu, yalikuwa ni mambo. Ni mimi nimeipa tafsiri ya kikombe katika maneno haya yafuatayo. Kikombe asubuhi ya leo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Kikombe asubuhi ya leo ilikuwa ni ukombozi wa ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Kikombe asubuhi ya leo ilikuwa ni kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake. Kikombe asubuhi ya leo ilikuwa ni uso wa Mungu na sura ya Mungu kurudi ndani ya maisha ya mwanadamu. Kikombe asubuhi ya leo mimi nimeita ni wajibu, nimeita ni majukumu, nimeita ni assignment, ni kazi ambayo Yesu alikuwa amepewa kuifanya kwenye huu ulimwengu.
Alafu anafika kwenye Gethsemane anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake katika tafsiri nyingine alikuwa anakimbia mbali na majukumu ambayo baba yake alimpa kufanya katika huu ulimwengu. Na mimi nimekuja asubuhi ya leo nataka niongee na watu wachache ambao kwa namna moja au nyingine wanao vikombe kwenye maisha ya kwao. Nimekuja kuongea na wakina mama na wakina baba na mabinti ambao kwa namna moja au nyingine wana vikombe kwenye maisha ya kwao. Na imefika kipindi kwa sababu vikombe vimekuwa vizito, imefika kipindi kwa sababu vikombe vimekuwa vimeonekana kama haviwezekani, wamesimama katikati na kumwambia Jehova, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki cha kifamilia kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki cha ukoo kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki cha majukumu kiniepuke. Lakini nimekuja asubuhi ya leo kukwambia ya kwamba haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, haijalishi unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, lakini nimekuja kukupa ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba kikombe kilichopo mbele yako ni lazima ukiendee, kwa sababu asijapata bado watu, kwa sababu ndani ya iko kikombe ndipo yalipo mafanikio yako, ndani ya iko kikombe ndipo alipokuwa utele wako, ndani ya iko kikombe ndipo ambapo Bwana ameweka mambo yako. Ningepata bado watu hapa, ningepata watu asubuhi ya leo. Sijapata watu ambao wanasema kikombe hiki lazima nikinywe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri mtu wa Bwana. Yesu ni mwana wa Mungu kabisa. Ya kwamba Baba alimtuma, maandiko yanatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Maana yake Baba alimtuma kuja huku chini. Na mahali pengine Isaya anasema mbingu zikauliza nani tumtume aende akaokoe watu na dhambi zao. Yesu alisimama akasema niko hapa. Maana yake maandiko yanatuambia mbingu nzima zilikaa kimya, watu wote walikaa kimya, lakini Yesu akasema niko hapa Baba, nitume niende nikaokoe wanadamu na dhambi zao, nitume niende nikaokoe watu ambao wako kwenye ulimwengu. Yesu anakuja kwenye ulimwengu, anaenda mpaka anakaribia hatima ya kile kilichomleta kwenye ulimwengu, alafu anakaribia kwenye njia panda ya hatima ya kwake. Maandiko yanatuambia, anasema ikiwezekana kikombe hiki, ikiwezekana kikombe hiki. Maana kwa namna moja au nyingine anakataa majukumu yaliyomleta kwenye ulimwengu, anakataa lile wazo kuu lililomleta kwenye ulimwengu. Anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki. Kama vile ambavyo mama na baba na binti, imefika kipindi, inawezekana ni kwenye kazi, inawezekana ni kwenye huduma, inawezekana ni kwenye biashara, imefika ukasema watoto wao wa kikombe hiki. Inawezekana kwenye familia ya kwako ukasema familia hii kikombe hiki. Inawezekana kwenye chochote kile unachokifanya ukasema kikombe hiki. Na mimi nimekuja kukwambia, haijalishi uko kwenye mazingira magumu kiasi gani, haijalishi unapita mahali pazito kiasi gani, lakini kikombe hicho kwa ajili yako usikiache. Ningepata watu wachache, ningepata watu wachache, lakini kikombe hicho kwa ajili ya maisha yako, don't quit from that. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja kukwambia kikombe hiki. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kikombe hiki. Hajasikia, mwambie kikombe hiki. Alafu muulize jirani, una kikombe wewe? Haja kusikia. Mwambie jirani, kikombe unacho wewe? Sikiliza nikwambie, kikombe ilikuwa ni picha ya Yesu kuukomboa ulimwengu. Kuanzia kesho asubuhi nitaanza kuzungumza habari ya Gethsemane. Nitakueleza mambo mengi sana kuhusiana na Gethsemane. Lakini Yesu alifika Gethsemane, mahali ambapo ndipo alipokuwa. Ukisoma kwenye Biblia nasema ilikuwa ni desturi yake kwenda kuomba. Maana yake ilikuwa ni eneo ambalo anakwenda kuomba. Na wote tunaelewa waombaji, mahali ambapo unaomba ama chumba unachoomba ndio chumba cha kupokea destiny, chumba cha kupokea future, cha kupokea mambo yajayo. Maana yake Yesu alienda Gethsemane, na alipofika Gethsemane, maana yake Mungu akaanza kumuonyesha picha nzima ya kwamba lazima uende msalabani, lazima uende kufa, lazima tena sio tu kufa, lakini ufe kifo cha aibu. Na ndivyo ambavyo napata watu.
Wachache humu ndani ambao kwa namna moja au nyingine wamesimama kwenye Gethsemane za kwao, wamesimama kwenye Gethsemane wakiitazama biashara, wakiitazama na mambo ambayo wanatakiwa kwenda kupitia, ni kama ndani kunasikika hali ya kukata tamaa. Na mwisho wa siku mimi ninakihesabu hiko ni kikombe. Kuna watu wakisimama kwenye ndoa zao, wakizitazama ndoa zao namna zilivyo, mtu fulani akasema ziko ICU, mimi ninahesabu ndoa yako ni kikombe. Kuna watu wakitazama namna ambavyo maisha yao yalivyo, ni kana kwamba Mungu amenyamaza, mimi ninahesabu hiko ni kikombe. Kuna watu wakitazama namna ambavyo mambo yao yanakwenda, inafika kipindi ni kama umefika kwenye Gethsemane, kwa sababu Gethsemane ilikuwa ni njia panda ya hatima ya Yesu. Gethsemane ndipo ambapo Yesu alikuwa anatakiwa akubali wajibu. Gethsemane ndipo ambapo Yesu alikuwa anatakiwa akubali kukiendea kikombe ambacho alikuwa amepewa kwenye ulimwengu. Kuna watu wamefika Gethsemane, kuna watu wamefika njia panda ya hatima ya kwao. Kuna watu wamefika mahali ambapo wanaona kabisa nikifanya 1 2 3 biashara yangu imekaa vizuri. Kuna watu wamefika mahali ambapo wanaona kabisa nikifanya 1 2 3 kuna mahali nitafika. Kuna watu wamefika mahali ambapo wanaiona kesho yao katika picha nzuri, wanaiona kesho yao katika namna nzuri, lakini wakikitazama kikombe, katika tafsiri nyingine kikombe ni mateso, katika tafsiri nyingine kikombe maana yake no gain without pain, maana yake ni lazima uumie ili uweze kupata. Nimesema kuanzia kesho nitakuwa nazungumza habari za Gethsemane, nitakuonyesha namna ambavyo Yesu aliumia kwanza ndivyo ambapo alipata. Na mimi nimekuja kukuambia mama na baba na binti ambaye uko asubuhi ya leo, maumivu ni sehemu ya kufika pale ambapo Bwana anatamani ufike. Ningepata watu wachache hapa. Maumivu ni eneo ambalo lazima ukubali kupita kwenye maumivu. Maana Yesu alifika Gethsemane, na alipofika Gethsemane maandiko yanatuambia ni kama alikuwa anakataa kwenda kwenye hatima ya kwake, alikuwa anakataa kwenda kule ambapo alikuwa anatakiwa kwenda, lakini maandiko yanatuambia alipokubali ndipo alipokutana na utele, alipokubali ndipo alipokutana na furaha, alipokubali ndipo alipokutana na kule ambapo Mungu anataka kwenda. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikuombee baba na mama na binti ambaye umekuja asubuhi ya leo unaniambia, baba mtumishi, nina kikombe kwenye maisha ya kwangu. Na mimi sikwambii ukikwepa iko kikombe, lazima ukinywe iko kikombe, lakini utambue ushindi wa maisha yako upo kwenye iko kikombe. Sijapata bado watu, mafanikio ya kwako yapo kwenye iko kikombe. Sijapata bado watu, kuendelea mbele kwako kupo kwenye iko kikombe. Ningepata watu wachache ambao wanasema tutakinywea kikombe, tutakiendea kikombe, haijalishi ni kizito namna gani, haijalishi kimekuwa kizito namna gani, lakini kikombe lazima tutakinywea katika jina la Yesu. Kipindi na tafakari, Roho Mtakatifu aliniambia jambo moja la ajabu sana. Akaniambia, Gethsemane kulikuwa kuna option mbili. It's either quit or go. Ni either ukate tamaa au uendelee mbele. Kwa sababu ni eneo ambalo unafika unaona kila kitu, unaona kila swala kwenye maisha yako. Na kwa sababu ni eneo ambalo linakupa preview ya kila kitu unachopitia kwenye maisha yako, wengi wamekata tamaa. Yesu mwana wa Mungu anashuka duniani, anaishi miaka 33, alafu unafika wakati wa kuiendea destiny yake, anasema Baba, kikombe hiki, kikombe hiki, kikombe hiki, kikombe, kikombe hiki, kikombe hiki Baba, hiki kikombe. Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia hatukimbii, hatukikimbii kikombe. My God, my Lord, I don't hear your shout. I don't hear your shout. We don't run away from the cup. Hatukikimbii kikombe. Hatukikimbii kikombe. Maana destiny za kwetu. Mama, biashara yako kutoboa kipo kwenye hiko kikombe. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kitambo kidogo itakuacha, lakini kwa rehema nyingi itakurejea. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maandiko yanasema kwa kitambo kidogo nitakuacha, Lakini kwa rehema nyingi nitakurejea. Maana yake ni nini? Listen to me, ladies and gentlemen, there is no gain without pain. Oh, ni lazima tupite, na ndio maana tunasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Maana yake lazima tukiendee kikombe. Ningepata watu wachache hapa ambao wanasema lazima kikombe tukiendee, iwe isiwe lazima tunakiendea kikombe, lazima tunakaa kwenye hiko kikombe, lazima tunaishi na hiko kikombe. Alafu mgeukie jirani yako mwambie kikombe kina expire date. Ah, my God, my Lord, hujanielewa wewe. Mgeukie jirani yako mwambie kikombe kina expire date. Hiko kikombe hakiko siku zote. Stay with me. Hiko kikombe hakitakaa na wewe milele yote. Sijapata watu. Hiko kikombe hakitakaa na wewe milele yote. Nakwambiaje? Hayo mateso unayopitia sio ya siku zote. Hey. Aya. Hayo mateso unayopitia sio ya siku zote. Kipindi nakuja asubuhi nikacheka sana moyoni mwangu. Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine hawana tu kikombe, wana vikombe. Na mimi asubuhi ya leo nimekuja kukwambia kikombe lazima tukinywe. Yesu alivyosema kikombe hiki kiniepuke, alikuwa anajaribu kukimbia wajibu uliomleta duniani. Aliomba mara ngapi? Aliomba mara ya kwanza baba yake hakumsikia. Aliomba mara ya pili baba yake hakumsikia. Mara ya tatu aliongeza neno kule mwisho, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Luka anatuambia malaika wakafanyeje? Wakatumwa. Nisikilize, unapokikubali kikombe, Mungu anakutumia malaika. Na ukishatumiwa malaika, you are not alone. Hata utakapopita katika moto, I'll be with you. Hata utakapopita katika maji yanayokugharikisha, nitakuwa pamoja na wewe. Kwenye mabonde nitapita na wewe. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo langu na fimbo ya kwangu. Ningepata watu wachache asubuhi ya leo. Gongo langu na fimbo, bonde la uvuli wa mauti, kwenye bonde la uvuli wa mauti na kikombe chako, kumwambia Mungu niko hapa na haka kikombe, I will go on. Nitaendelea mbele, nitaendelea kukaa na wewe, nitaendelea kuishi na wewe. Na mimi nimekuja kukwambia kwenye wiki hii, kama nilivyokuambia, hakuna kikombe kisichokuwa na expire date. Maana yake ndani ya wiki hii tunadili na vikombe. Mgeukie jirani yako mwambie, ndani ya wiki hii tunadili na vikombe. Wiki hii tunakomaa na vikombe vyote. Haijalishi kilikuwepo wewe hujakuwepo, haijalishi kimekuja wewe upo, lakini this week tunadili na vikombe. Na kwa sababu vikombe hatuviruhusu viondoke, ni lazima tuvinywe. Kwa hiyo wiki hii tunachofanya ni kimoja, kumwambia Baba, achilia nguvu zako. Baba, achilia malaika wako. Baba, achilia uweza wako, ili nikikinywa hiki kikombe nipate nguvu. Na mimi nataka nikwambie, ushindi upo kwenye kikombe cha kwako. Oh, sijapata watu. Mafanikio yapo kwenye kikombe cha kwako. Kuinuliwa kupo kwenye kikombe cha kwako. Ningepata watu wachache hapa ambao wanasema lazima nikinywe kikombe, lazima nikinywe kikombe. Geukia jirani yako, mwambie jirani, lazima nikinywe kikombe, lazima nikinywe kikombe. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, kikombe ni cha kwangu, lazima nitatoboa, lazima nitakwenda kwenye hiki kikombe. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi ulimwengu unasemaje, haijalishi watu wanaongea nini, lakini niko hapa kuhakikisha ya kwamba kikombe hiki, tuseme kwa pamoja, kikombe hiki, kikombe hiki, kikombe hiki lazima nikinywe katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, wiki hii kwenye kila kikombe unachokutana nacho, Mungu akupe kukinyea na ushinde katika jina la Yesu. Haya ni maombi yangu kwako na wanaotufuatilia kila kona ya ulimwengu huu, ya kwamba vikombe hatuvikimbii, vikombe tunavinywea, kwa sababu hatima ya maisha yetu, kila unachokihitaji kwenye maisha yako yamefungwa kwenye kikombe cha kwako. Namaliza. Tukitoka nje tukikutana na gogo, kama hakuna wachongaji hapa, wale wanaochonga vinyago, tutaliona ni gogo tu la kawaida. Na unaweza ukasema hili gogo liwekwe pembeni, halina maana. Lakini mchongaji akiona gogo, haoni gogo, anaona kinyago. Listen to me. Listen to me. Kila unapokiona kikombe, usikikimbie kikombe, kinywe kikombe, kwa sababu nguvu ya kuendelea kwako iko ndani ya kikombe. Mungu akubariki. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Yesu. Na unaweza ukasimama pale ulipo, tukiwa tunamkaribisha Baba kwa ajili ya kuja kutubariki. Piga tena makofi mengi mengi kwa ajili ya Yesu. Ongeza tena makofi mengi mengi.
Mungu akubariki sana Mwalimu Mfinanga. Ningesikia makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Na inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya watoto wako waliohudhuria katika ibada ya asubuhi ya leo kwa njia ya radio, TV online, na hawa kwa neema yako uliwakusanya katika nyumba hii. Uhimidiwe kwa sababu umesema nasi jambo kubwa na gumu katika maisha yetu. Na mimi ninawaombea watoto wako kwa damu yako takatifu katika ibada hii asubuhi ya leo na katika juma hili. Utujalie na macho ya rohoni na masikio ya rohoni, na upende kusema na kanisa lako, wala usinyamaze. Ninawafunika na damu ya Yesu inenayo mema, na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa kuelekea kazini na mahali mahali. Ninaomba uwalinde njiani, uwatunze e Bwana, uwaokoe na ajali na balaa na mikosi na kisirani. Uwape kibali katika kazi ya mikono yao. Ninawaombea hata wale ambao wanasafiri, ambao wanaenda mbali na wengine wanaenda mikoani asubuhi ya leo. Tunakataa ajali na balaa na mikosi na kisirani. Wale ambao wanatumia usafiri wa anga au maji au barabara, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Hakuna mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini. Wabariki e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Asubuhi ya leo ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu. Uzibariki e Bwana kazi za mikono yetu, na utunyeshe na mvua ya baraka. Ninakusihi kwa pendo lako la kimbingu na kwa uweza wako ajabu, zipokee dhabihu na sadaka zetu. Uzibariki e Bwana na uzipokee kwako mbinguni. Wabariki watu wako na uwape amani wale wakungojao. Utubariki sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Inueni mikono yenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, na Mungu akupe neema ya kusimama kwenye kikombe chako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba uketi tafadhali. Naomba uketi kwa dakika moja tu. Don't move. Nataka kuzungumza na wewe jambo moja tu kwa haraka. Kwanza namshukuru sana Mwalimu Mfinanga. Yeye ni mwalimu by professional, ana degree ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye ni mwalimu. Na leo nimekuelewa sana mwalimu. Mungu akubariki sana. Na ninakuomba sana ujitahidi kuhudhuria pamoja nasi katika ibada ya masifu ya asubuhi na jioni, na inaposhindikana basi naomba sana utufuatilie, uabudu nasi online au kwenye radio. Na sijui kama umeelewa na maandiko. Ninazo dakika mbili tu Za kuzungumza machache asubuhi ya leo, siku hii ya kwanza ya juma, uondoke uende. Niliketi pale kwenye kiti nikajiuliza, watu hawa wameelewa? Watu hawa wanaelewa kile ambacho Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo? Ni moja ya neno gumu miongoni mwa mambo magumu katika Biblia. Do not escape your life. Your life, your purpose. My life, my purpose. Kuna watu wengi wanaoishi duniani, most of them wamejitoroka, wamejikimbia. Yaani unaweza ukafikiri ni mfanyabiashara, lakini ulishajikimbia kwenye kiwango cha wafanyabiashara. Ulishajikimbia. Kama usingejikimbia ungekuwa mbali sana. Watu wengi wamejikimbia kwenye huduma, wamejikimbia. It is too hard. Ni ngumu sana sana, ni ngumu sana kiwango cha kumshinda Yesu. Yaani sio ngumu kiasi, kiwango cha kumshinda Yesu mwenyewe, kubakia pale pale. Nimepitia philosophy ya Mheshimiwa hayati Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu. Mheshimiwa Mkapa aliandika kitabu kilichoandikwa My Life My Purpose. Nimepitia filosofia yake na kuangalia mambo machache katika kile kitabu, My Life My Purpose. Lakini kikombe hiki Yesu alitabiri. Kwanza Yesu na Mungu walikuwa kwenye kikao, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Akasema nitume mimi Bwana, na mimi nitakaye kwenda. Baadaye akaletwa hapa na malaika Gabrieli kwa Bikira Maria. Baadaye akabatizwa mto Jordan. Yohana akamwambia, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alijijua yeye ni nani. Alijaribiwa siku 40 jangwani. Alimshinda shetani. Alihubiri wa miaka 3 kazi ya kichungaji. Aliwaambia wanafunzi, napanda kwenda Jerusalem, nitauawa na siku ya tatu nitafufuka. Masaa machache alitoa kikombe akashiriki nao, akaambia, twaeni hiki mnywe, maana ni damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu. Baadaye alisema sitaki. Kwa sababu challenges tunazozipata kwenye society, watu wanaokuzingira, fitina ya Wayahudi wako inaweza kukubadilisha. Sera, miongozo, mabadiliko ya serikali, maisha ya kawaida, mambo ambayo tunapitia yanabadilisha maono yetu completely. Mwisho najiuliza, kama Yesu asingekufa msalabani, angekuwa nani leo? Lakini aliomba, leave me alone, niache tafadhali, kikombe hiki kiniepuke. Kama Yesu alitry kujikimbia, kukimbia wajibu wake. Sijui kwenye ibada hii ni wangapi ambao wamekuwa wao. Mwisho nataka kukuambia kuwa wewe. Try as much as you can kubakia kuwa wewe kwenye mambo yote ambayo Mungu amekusababisha uwepo hapa duniani. I know challenge ulio nayo na nguvu ya kimsukumo ya kukutoa kwenye kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Kusudi ni kubwa mno. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kubwa mno, lakini nguvu ya kubakia kuwa wewe nimeiona ni challenge, na sio changamoto ndogo. Ni changamoto ambayo Yesu aliye mwana wa Mungu ilimshinda, lakini malaika akaja akamtia nguvu. Na wawepo malaika wa kukutia nguvu, na ibada hii iwe ni miongoni mwa malaika wa kukutia nguvu. Pengine ni mhubiri wa this week awe ni malaika wa kukutia nguvu. Pengine mchungaji niliyepewa neema ya kuwepo hapa niwe malaika wako, nikutie nguvu ya kwamba usife ukiwa kitu kingine. Tafadhali ishi wewe. Haleluya. Ishi wewe, kuwa wewe.
Usijikimbie. Wala si njia. Praise team huja hapa. Si njia rahisi. Si njia rahisi. Na ninakuombea kwenye ibada hii, ninatamani ufe ukiwa wewe. Wakati huu ninawakaribisha kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na praise team watakuwa wanaimba wimbo huo wakati tunapomtolea Bwana dhabihu na sadaka na tukikimbilia kazini. Wale wanaoabudu nasi online, wale wanaoabudu nasi kwenye radio wanaweza wakatoa sadaka zao kwa Tigo Pesa ya 0675 111 555. 0675 111 555, na wale wengine wanaweza kutoa sadaka pia kwenye M-Pesa ya 0744 145 144 145 144. Na wale wanaoabudu nasi online wanaweza wakatoa sadaka zao kwenye namba zinazoelekezwa pale. Na ninaendelea kuwakumbusha watu wanaopitia mambo kadhaa, na hasa wakati huu ambao una msukumo mkubwa wa kukutoa kwenye malengo na makusudi ambayo Mungu amekuweka hapa duniani. Msukumo ni mkubwa sana. Tafadhali hakikisha kila mara unashiriki nasi kupitia WPO, huduma ya maombi kwa njia ya simu kwa masaa 24, na namba za simu ziko pale, na ninaomba kuwasomea namba za simu kwa wale ambao wanaabudu nasi kwa njia ya radio. Unaweza ukapiga simu kwenye namba hizi za WPO na ukapata nafasi ya kuombewa. Na moja ya namba ambayo nakushauri uitumie ya Tigo ni 0713 140 000. 0713 140 000 03 140 000. Lakini pia Tigo Pesa, namba ya Voda ya maombi, namba ya Voda ya maombi ni 0745 140 000, 0745 140 000. Hizi ni namba ambazo unaweza ukapiga simu na ukaombewa kwa wale ambao wanaabudu nasi kwa njia ya radio. Basi ninawatakia siku njema. Endelea kuwa wewe, usijikimbie, baki pale kikombe hiki. Praise team, wala si njia rahisi.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, mapito huyarahisisha. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, mapito huyarahisisha. La, la, si njia rahisi. La, la, si njia rahisi. Mapito ni mengi, lakini